Naam, mtazamaji, hiyo imekuwa taswira katika eneo la Kisumu ambapo mwanahabari wetu Achola Simon amekuwa akifanya mahojiano na ambaye amezungumza tu sasa hivi amekuwa Joshua Okise ambaye ni afisa mkuu wa hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Jaramogi Oginga Odinga. Amekuwa akizungumzia tu jinsi jamii wanaweza kushirikiana pamoja na wahudumu wa afya pamoja na wanahabari kuhakikisha kwamba sekta hiyo inazidi kuimarika, na pia amewasifia ama kuwapongeza wanahabari kwa kuweza kujitokeza ili kuweza kushiriki katika shughuli ya utoaji damu. Najua kwamba Achola Simon amekita kambi mahali pale na atakuwa anatuletea taarifa kwa uketo saa 7 kamili ama saa 1 kamili na saa 3 kamili. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi cha Tamrini na jinsi nilivyokuwa nimekueleza awali, tuna mgeni Bethwel Kipleting Kimtai ambaye ni mfanyibiashara ambaye amebobea katika sekta ya uchukuzi kule Marekani, na pia atakuwa anatufunza mawili matatu tujue kwamba ni vigezo gani ambavyo tunaweza kuiga ndiposa tuweze kusonga mbele. Karibu sana Bwana Bethwel.
Asante sana.
Naam, karibu. Unaweza kutuambia kwamba kutueleza wewe ni mzaliwa Kenya, mkulia Marekani ama ulizaliwa kule ukakulia kule lakini usuli wako uko hapa nchini?
Yeah, nilizaliwa Mosop, Nandi, alafu nikasoma Ngong, so mimi ni Mkenya bado.
Wewe ni Mkenya.
Yeah, ni vile nilienda huko kutafuta riziki.
Riziki.
Yeah.
Naam, Mkenya daima. Karibu sana. Kwa hivyo unaweza tuelezea safari yako, ulijipata vipi kule Marekani?
Nilikuwa shule high school hapo Ngong, alafu vile nilimaliza kidato cha nne nikapata kazini yangu alikuwa anakimbia, akaniambia ukikimbia unaweza pata scholarship ya kwenda ng'ambo. So nikaanza kukimbia venye nilimaliza immediately. So venye nilikimbia nikaenda online, nikaongea na coaches huku ng'ambo. Siku hizo masimu zilikuwa zimekuja sana but tulitumia simu. So tukaongea na coach, nikamwambia nakimbia hivi na hivi na hivi. Alafu akanitumia email, alafu akaniambia kuja. So nikampea time zangu za kukimbia. Wakanipea, kuna kitu inaitwa I-20, unapewa I-20, unapewa scholarship, alafu nikaenda huko, nikaenda nikakimbia, nikasoma. So wanakulipia shule yote. Yeah.
Naam.
Lakini sasa unawakimbilia, so athletic scholarship.
So bado we ni mtimkaji ama umeasi kabisa mambo ya kukimbia?
Venye nilimaliza shule sasa si mambo ya ukimbizi iliisha.
Naam.
So nililipiwa shule, nimewakimbilia sasa nikamaliza.
Naam. Kwa hivyo unasema kwamba siku hizi umejitosa kabisa katika sekta ya uchukuzi. Unaweza tueleza unashughulika na uchukuzi wa bidhaa gani?
Nashughulika na uchukuzi wa bidhaa tunaita general goods ambayo si mafuta na si as yani sumu. Yeah, so tunaenda general anything yenye iko na yenye si haihitaji freezer ama nini, so yeah, anything yenye haihitaji certificate mpya ya kama huko kuna kuanga na general goods ambayo unabeba tu, alafu kuna hizi za hazmat, alafu kuna petroleum.
Manufaa. Yeah.
So si tuko huko kwingine huko.
Naam. Kwa hizo ni bidhaa za kudumu.
Bidhaa,
Naam, nini kilichokuchochea kuingia katika hiyo sekta ya uchukuzi?
Venye nilimaliza shule, Wakenya wengi huko wanafanya uchukuzi. So nikapata rafiki yangu aliniandika kama driver. Nikaona anatengeneza pesa, alafu sasa alikuwa self-employed. So nikasema hata mimi wacha ni change pesa yangu alafu nianze uchukuzi. So ilikuwa 2021 I think. Venye kulikuwa na corona. So nikaingia from hiyo siku. Sasa venye niliingia nikajaribu, sasa nasikia wenye wako hizi kazi zingine na hii sasa nikajaribu kucompare nikaona hii ni mzuri kuliko ile. Sasa nikasema acha ni invest kazi yangu yote huko.
Ukaona kwamba inakupa kipato marudufu.
Ndio. Naam.
Unaonaje tofauti kati ya biashara kule Marekani ama uchukuzi wa Marekani na uchukuzi hapa nchini?
So huko Amerikani tunatumia more of technology. So ni venye nilikuja nilikuwa na so Kenya najaribu kufanya saa hii nimetengeneza, wacha ni explain kidogo venye tunafanya huko. Huko ukitaka mzigo unaenda tu kwa simu, una bid alafu unaongea na broker anakupea mzigo instantly. Sasa huku venye nilikuja nikajaribu kwenda Mombasa nijaribu ku Kufanya research yangu nione venye Kenya wanafanya, alafu ni compare na huko. Venye sasa nilienda Mombasa, nikaongea na madriver, nikaongea na broker wa mzigo, freight forwarders, na nikaongea na watu wa warehouse. So akaniambia huku lazima ukuwe na connection, lazima ujue mtu mwenye anajua mtu ndio ufanye ndio upate mzigo. Sasa nikamwambia kuna system nataka kuintroduce yenye tunatumia huko Amerikani, yenye ukienda kwa simu unaweza weka tuseme ID number ya ama license number ya driver na irushe kila kitu, lori, insurance, kila kitu. Yeye akaniambia wao bora anajua mtu. Sasa niko na ndugu yangu mwenye anaendesha lori huko huko Mombasa. Sasa nikauliza, mnafanya aje? Ananiambia sisi bora tu unajua broker. So unaona sasa Kenya safety iko very low compared to huko. So huko broker anaweza enda online atoe kila kitu ya lori, but huku wanasema hata unaweza endesha gari bila insurance na that's a big risk kwa mtu customer, kwa sababu hakuna venye unaweza angalia kama huyu mtu ako na. So hii system yenye tunajaribu kuintroduce hii, niko na vijana wenye wanaitengeneza kuitoa huko Marekani kuje huku, ambayo tunaweza itakuwa rahisi kuangalia kama hii lori unaweza pea mzigo yako in case kuna ajali, kuna insurance unaweza ifuata. Sasa lakini kwa sasa alafu tutoe hiyo kitu yenye unaona malori zimeandikwa ask for transport. Hiyo tunajaribu kuiondoa yenye kama uko na lori yako unaingia kwa simu unatafuta mzigo online. Kama unataka kuhama for example, unaingia kwa simu una post unasema mimi nataka kuhama kutoka Nairobi kwenda Eldoret kwa mfano. Alafu sasa malori, unaona malori zote zenye ziko hapo zenye ziko karibu na wewe. Alafu sasa ukipata lori moja unairun tu hivi, unaenda NTSA unaangalia kila kitu yenye iko na insurance haina, unaelewa? Alafu sasa unaipea mzigo yako. But sasa unaona saa hii unaenda unauliza mtu pale, hey, ask for transport, unaweza beba. So hujui information ya huyu mtu ako na insurance hana. So mzigo yako ipotelee huko, sasa ni wewe unaenda hasara. So that's why anasema, so hiyo ndio tofauti yenye iko between huku na sasa tunajaribu kuihamisha ikuje Kenya.
Na wakati ambapo unatembea nyumbani, je, unajaribu wakati ule unatangamana na watu, je, unajaribu kuwaelezea kuhusu teknolojia hiyo, na iwapo unawaelezea wanaichukulia vipi? Mwitikio wao ni upi kuhusu teknolojia hiyo? Unaona kwamba itafaulu?
Itafaulu, lakini sasa unajua sisi kama Wakenya wengi bado tuko na hiyo uoga ya venye sasa niliongelesha mabroka wengi, so kwa akili yao walifikiria mara moja huyu mtu anataka kutubebea kazi. Basi niliwaambia mi sitaki kuwabebea kazi, najaribu kufanya kazi yenu ikuwe rahisi, Yenye kama ni lori unaweza jua ni nani, hii lori ni ya nani, yani ni rahisi tu, out of like 2 minutes unajua kila kitu.
Rahisi.
So unaona sasa hiyo itakuwa rahisi kwao, basi sasa mtu wanaichukulia kwamba nataka kuwanyang'anya kazi. Basi nikiexplainia watu wengine unakuta mtu anaelewa, anasema hiyo ni kitu mzuri yenye tunaweza taka, ambayo tumeexplainia wawekezaji, sponsors kadhaa, na kila mtu anasema hey, hii ni idea mzuri though ita take time before Wakenya wakubali. Ni kama Uber for example. Unaona Uber iko inakubali, tulikuwa taxi. Lakini sasa kila mtu ana Uber. Unaona kuna kampuni mingi za taxi ambayo unaenda online una request nini. So tulijaribu mpaka sasa unajua sasa huko sasa tunajaribu kunini kuongelesha pia serikali kuwaambia kuna system tunajaribu kuintroduce pia wao kama NTSA, kwa sababu hii yote ni CS wa transportation, wa ICT na communication, hizo zote, kwa sababu kwa hiyo app kuna tracking, kuna communication ya malori, yani mnaweza communicate kama tu Uber venye unaona, basi sasa ni ya mzigo, si ya manini, yeah. So unaona sasa watu wanaichukulia vizuri, but kuna wengine waelewi, wachache waelewi.
Wao wanasema kwamba mabadiliko hayawezi kuepukika.
Naam.
Mzungu akasema change is inevitable.
Is inevitable.
Na kwa hivyo unaweza tuelezea ni changamoto gani ambazo wewe unakumbana nazo kila siku kule Marekani ambazo unaona kwamba sisi hapa wa Kenya hizo changamoto hazipo sana?
Kwa biashara.
Naam.
So changamoto kubwa kwa biashara ni tuseme sasa, unajua sasa Kenya hatuna rules mingi zenye zinafuata katika biashara. Alafu sasa venye nimekuambia Kenya tunajaribu kuitoa Kenya ni hiyo connection hiyo. So huko unakuta huko hatuna hiyo, kama for example Polisi akikusimamisha alafu anafanya inspection ya gari yako yote, akipata hata taa imepasuka, alafu saa hiyo uko na maybe uko na hiyo pesa ya kufix it, unaona anaisimamisha gari yako hapo mpaka ufix hiyo taa. Tuseme kama uko na hiyo pesa, unaona hiyo ni changamoto kwako kibiashara. So ukikuja huku Kenya, unaona sasa kama taa yako unaendesha bila hiyo taa, I mean,
Inakuwa ni tatizo.
Tatizo.
Naam. Kwa hivyo kule Marekani umekuwa kule kwa miaka mingapi?
Nilienda 2017. Yeah, 2017.
Kwa hivyo karibu miaka 9.
Ni miaka 9, yeah.
Naam. Na ni nini unachokosa kwa Kenya unapofika kule? Ni nini ambacho unafurahishwa nacho nyumbani, lakini ukifika kule unasikia kwamba umekosa, unasema laiti hapa pangelikuwa nyumbani?
Chakula, lugha hiyo, kuongea Kiswahili, kuongea lugha yako. Unajua uko sasa unaongea Kiingereza na hiyo maneno. So chakula, culture yako na watu. Sasa Kenya ni Kenya. Kuna mahali unaweza enda unakaa chini hivi hata kuna mtu anasema huyu ni wa wapi. Sasa huko unaweza enda mahali wewe peke yako ni mweupe. Wewe ni peke yako ndio mweusi, kila mtu anakuangalia hivi. So unaona hauko comfortable. But hapa hata unaweza ingia hapo soko, hakuna mtu hata atajua wewe ni nani. Yeah, so unatangamana na watu, unaongea na mtu.
Unatangamana na watu.
Yeah, baadaye ndio kama nyumbani, baadaye mtu anarealize, wow, ni sasa umeenda. Yeah. So unaona hiyo kutangamana na watu, utamaduni pia, chakula. Yeah.
Kwa hivyo naona kwamba wewe umeshikilia utamaduni kabisa na wewe ni Mkenya halisi. Manake nilikuwa natarajia kwamba tutakutana na lafudhi ya Kimarekani.
Mimi Kenya.
Nilikuwa nafikiria kwamba naam.
Hapana. Hapana.
Tueleze Bwana Bethwel Kipleting, unaona ukiangalia katika sera zetu na maendeleo hapa nchini, je, ni marekebisho gani ya kisheria ungependekeza ili kuboresha uongozi na uwajibikaji humu nchini ndiposa pia iwe rahisi kwa mazingira ya kibiashara?
Naam. So kitu ya kwanza nilikuwa nataka kusema ni unajua sasa tunaelekea Singapore. So that means tunafaa tu, kama kitu kama eCitizen, hiyo ni kitu yenye imesaidia sana watu whereby iko accountability iko. So kenye najaribu ningependekeza kwangu. So unakuta kitu kama serikali ina tax watu, sisi tunataxiwa sana huko, yani yenye hata ukiona Mkenya ana complain anasema wow, serikali inatutax, basi sisi tunataxiwa mpaka yenye ukiona pesa yako na kwetu haikuangi value added tax, inakuanga yenye unaona kama kitu ni 100 lazima uongeze 20, kama huna 20 hivyo, but huku unakuta ni value added tax. So kwenye mimi ningesema for example mapendekezo yangu, unaona sasa tuko teknolojia venye nimesema huko polisi for example, wao wakikusimamisha na gari ama huko kuna kamera, kuna polisi, wakikusimamisha wanachukua tag yako wanaiweka online, alafu unapata tu message unaambiwa umelipa, unafaa kulipa pesa fulani. Hiyo ni fine. Na unaona serikali ya maybe county ama city huko wana collect pesa mingi through violation ya watu. So unaona hiyo pesa inaenda to the city, ina build your city. So in that perspective, unajua sasa mtu ukimwambia umefanya makosa lipa pesa fulani, hata feel vibaya kuliko ukuje umwambie hey, leta hii pesa hii lazima nichukue hii. But akifanya umwambie umefanya makosa. So mimi ningependekeza kitu kama traffic. Wewe kufanya makosa, wewe upewe ticket hata kama ni 50. So instead ya wewe 50 kusema shika 50, ungechukua hiyo 50 uandikiwe, ama hata sema kama umekimbia na ume overlap nini yako inapigwa picha, unatumiwa message unaambiwa hiyo 50 tuma kotini ama uende kotini. Unaona sasa hiyo itasaidia serikali kuokota pesa. So that means kuliko unaona sasa hiyo itazima hongo at the same time.
Kuliko hongo.
Juu mimi sasa kama nime overlap, so ndasema nipe 50 mtu ama nipe serikali yenye itakuja inijengee njia. So unaona sasa hiyo, juu unaona, so ningependekeza serikali itengeneze a system kama venye imetengeneza SHA, kama venye imetengeneza hiyo eCitizen. Unaona sasa kila kitu imeenda online yenye ukisimamishwa tu unapewa fine yako. Siku hizi simu iko unatumiwa, so ukitumia ya kwanza, warning ya pili, ya tatu, si license yako inatolewa. So unaona sasa watu watalipa sasa, na unaona hizo fines zinakuwa 100, 200. So mimi ningependa maybe the whole traffic ingeenda online yenye inaweza Saidia serikali kuokota pesa ya kufanya vitu zingine, kitu kama hiyo.
Naam. Na vita kati ya Israeli na Marekani dhidi ya Iran, je, unaona imeathiri vipi sekta ya uchukuzi hususan sekta yako?
So unaona hiyo ndio kitu kingine. Ah, okay. Unaona venye vita ilianza, hawaiti vita, wanaita operation. Venye ilianza huko kwetu, venye tu asubuhi venye president alitangaza, by jioni mafuta ilikuwa double. Lakini sasa huku unakuta sisi mafuta yetu ilikaa mpaka mahali, alafu sasa ikapanda, alafu ikashuka. Unaona serikali ilijaribu ku minimize hiyo nini. Alafu sasa huko unaona mafuta ilipanda, alafu sasa unaona Kenya hebu niiweke aje? Okay. Serikali inajaribu ku maintain mafuta ikuwe mahali fulani, but huko unakuta mtu binafsi ndio unaweka mafuta yako juu. So unaweza kuta mafuta pale ni $6, pale ni $4. So unaona basi, unaona, so nilikuwa naona watu wana complain mafuta imepanda, mafuta, but sasa zingine ni siasa, but unaona sasa sisi tuliaffectiwa mapema na ni sisi ndio tunafaa huko Marekani ndio tunafaa kuwa hatufai kuaffectiwa juu tuko na mafuta tayari. Alafu nchi kama Kenya unaona iliaffectiwa baadaye, though sisi Kenya tuna import mafuta, unaona. So hiyo vita ilitu affect sana sisi, ndio inatugonga kama Marekani kuliko hata wa Kenya.
Na kwa hivyo hapa nchini, sababu wewe ni unapenda mambo ya biashara sana sana, je, unaporejea nyumbani ama kama uko pale Marekani, kuna vijana ambao umewanasihi na pia kuweza kuwasaidia na kuwapa mawaidha jinsi ya kufanya biashara? Manake wengi wanajitosa katika matumizi ya mihadarati na pia mambo mengine katika uovu wengine ambao hauwasaidii na ambao hauna manufaa kwao.
So, no. So kwa sasa natafuta mzigo online. So kuna vijana nimeandika hapa Kenya wanafanya kazi kunitafutia mizigo kwa US. So as long as uko na laptop, kila kitu imekuwa digitalized. Unakuta juu before nilikuwa na watu wa Kenya, nilikuwa vijana wa Pakistan walikuwa wanafanya the same kazi. Mimi nikajiambia mbona nitumie watu wa huko nje na ninaweza tumia vijana wetu wa nyumbani kunitafutia mizigo alafu nawapea Kenya wanapata riziki Kenya mtu anapata. So niko na vijana wenye wanafanya hiyo kazi. Kitu kingine ni hii software. Niko na kampuni ya software ambayo niko na vijana bado wenye wanafanya hiyo kazi ya kama hiyo app inaitwa Mzigo, hiyo ya mizigo zote inaenda online, ni vijana wanatengeneza na unaweza shangaa sana utashangaa sana kuona vijana venye kazi yenye wanafanya, wako na hiyo wanaweza kufanya, ni vile like hawana hiyo opportunity ya kufanya. Unakuta mtu amesoma, anajua kila kitu technology, anaweza kuprogramia kila kitu, basi hana hiyo opportunity ya kufanya. Sasa kuna vijana nimewapea hiyo kazi kufanya, so wanafanya kazi mzuri.
Na tukiangalia swala la uraibu wa kamari, ile betting miongoni mwa vijana, maoni yako ni yapi na unaweza kuwashauri vipi?
So betting, hiyo ni suala, I mean, ni ngumu sana kuiaddress. Ni kama mtu useme sasa pombe. So pombe tutatoaje? Alafu kitu kingine kwa betting ni hapa. But sasa hao watu wanapenda nini? Wanapenda mpira. So ndio utoe hii betting, lazima utoe mpira. But unakuta sasa hii betting bado kuna watu inalisha na kuna watu ina yeah, so inategemea vijana wanafaa wahamasishwe jinsi ya kubet, kwa sababu hata hizi betting company zina sponsor vijana wengi sana. Unakuta kuna michezo ya mpira ambayo hizi ma betting company zina sponsor. So unaona sasa ukiongelea useme ni uraibu, at the same time ni kitu mzuri, so hapo una cause the only thing yenye unaweza fanya ni kuhamasisha vijana jinsi ya kubet. Yeah, juu inasaidia na inaharibu. Juu alafu sasa ukitoa betting lazima utoe mpira, juu wanapenda mpira. Ndio si mpira peke yake, hizi michezo zote ndio wana bet. Alafu sasa mtu mwingine venye nimesema, kuna mtu anakula hapo, kuna mtu maybe ameathirika, ameuza shamba kwa sababu ya hapo. So ni kuhamasisha tu vijana ndio. Yeah.
Naam. Na pia kuna baadhi ya Wakenya wanapoondoka hapa nchini na kuelekea Marekani, kuna wengine hufika kule na wanasahau nyumbani kabisa. Na je, kuna jinsi ambavyo nyinyi ambao mnaishi kule Marekani mmeweza kushikana na kuungana na kuhakikisha kwamba kule mnakotoka kunaweza kuimarika kiuchumi na pia tukimaendeleo?
Naam, huko tumeshikana, tuko na groups. Kuna moja inajiita Kotab ambayo ni ya Kalenjin. So unaona hiyo tunakuwa na annual events ambayo na inafuatilia vijana wenye, though kuna mapendekezo yenye naweza penda vitu ya group kama hiyo ifuatilie, kwa sababu ukisema Kotab ni ya watu kama sisi wenye tumekaa huko, maybe niko na business, but unakuta kuna vijana wadogo wenye tu wamefika na wao wanaweza hitaji usaidizi. Unakuta sasa mimi niko huko nang'ana biashara zangu, sasa yako shule. So unaona sasa kitu kama hiyo inafaa ianzie serikali, alafu sasa ijue ni watoto wangapi wameenda ng'ambo, ama wanafaa wakuwe na hiyo list ya watoto. Kama nilikuwa naongea na rafiki yangu fulani wa India, anasema wao wanatumiwangwa message kwa simu, wanaulizwa na embassy yao huko, mko aje, unaendelea aje, unaona, unataka nini, alafu ya unahitaji nini, kwa sababu groups unakuta hii groups ni ya watu wenye wanafanya kazi, so kila mtu anajaribu kulisha kwake. So unaona sasa haiwezi fuatilia as much as for example kama embassy inaweza fuatilia hao watu, kwa sababu hiyo ndio kazi yao, unaelewa. So hata tukitengeneza group alafu hii embassy yetu iko huko na ifuatilia hao watu, kwa sababu kijana akikuja ng'ambo ni Mkenya bado, na huyu mtu ameenda pale kama mimi venye nilifika pale na kama singekuwa maybe mjanja kidogo, unakuta wenye tulifika wote walikuja wakashika laini baadaye, kwa sababu hakujua venye wana nini. So kama kungekuwa na hiyo embassy inasaidia, inaambia okay, inafaa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ndio ujaribu kwa nini kuweza so kuna groups, but tunafaa tusaidiane wote, serikali, group, hivyo. Yeah.
Kwa hivyo unaweza jaribu kutuelezea, kwa sababu kuna watu wana mitazamo tofauti. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii unapata kuna baadhi ya watu wana washauri wenzao na kuambia tafadhali, maisha ya Marekani si rahisi jinsi mnavyofikiria. Wanawaambia heri mbaki hapa Kenya. Je, unaona hayo ni kweli? Manake kuna kijana ambaye anatutazama hivi sasa ama Mkenya yote yule anayetutazama ana rai sana, anataka sana kwenda Marekani. Je, ana ari ya kufika Marekani na anafanya vyovyote vile ndiposa aweze kufika kule. Je, unaweza kumshauri vipi?
Maisha ya Marekani ni ngumu, lakini venye nimesema kungekuwa na groups ama maybe serikali ingekuwa inafanya, sisemi haifanyi kazi, inafanya kazi, kama tungekuwa na mfuatilio, kwa sababu vijana wenye wako ng'ambo unaweza wahesabu. So huko maisha si rahisi venye Kenya. Hata kama uko na kazi, nilikuwa naambia rafiki yako, kama uko na kazi yenye unamtengeneza tu pesa yenye uko 100% inaingia kwa mfuko yako, it's better ukae nyumbani. But kama kuna kijana mwenye amemaliza shule, ana biashara, ni mzuri kwenda huko. But sasa ni ile like tunaweza tamani kuwa guide. Ni ngumu but ni possible kuwa guide from mtu ameingia pale. Kungekuwa na vitu kama huko sasa unaweza kuwa uko na pesa, unaona kijana ameingia kazi afu anatengeneza hata kama ni maybe 500 kwa wiki, so hiyo ni 50,000. But unaona hiyo pesa huyo kijana atafanyia kitu juu ana hiyo. Kama tungekuwa na maybe sacco huko yenye inakuwa connected na Kenya yenye unaweza weka pesa juu before mtu asettle hiyo, before mtu asettle ni ngumu sana uweke pesa.
No.
Lakini sasa kama kungekuwa na vitu kama sacco yenye itatusaidia, yenye iko diaspora na iko hapa, yenye mimi naweza tu weka pesa yangu iko inazaa hata nikiweka 50. Kungekuwa na mabanki huko yenye inafanya hiyo kazi yenye inatusaidia, kwa sababu lazima ukuje Kenya ndio ufungue benki. Kama nilikuwa nataka kufungua benki ya hiyo software, so lazima nikuje Kenya ndio nikuje niingie nifanye hiyo kazi. So unaona sasa kumbe kwa sasa unaweza kata passport ukiwa huko, na embassy imefanya kazi mzuri, inaweza travel iende iwapee. Sasa kungekuwa na kitu kama maybe banking system sacco yenye inafuatilia vijana, inaambia umepata ngapi leo, weka hapo. Yani kama venye huku iko, mimi naweza weka maybe kwa sacco kidogo na naweka kidogo, kesho nikitaka kuchukua kashamba, unaona hiyo sacco inanipea shamba. So tungekuwa na hiyo opportunity yenye tunaweza, kwa sababu vijana wana make pesa huko. Basi sasa kama hauna hiyo idea, unaona una make pesa but huoni hiyo pesa inaenda wapi, kitu kama hiyo. So kwenda majuu, kwenda Marekani Ni mzuri na ni ngumu at the same time. Inategemea venye utalearn pale. Ukilearn vizuri itakuwa mzuri. Ukilearn vibaya maisha inakuwa ngumu. Utakuwa una work 24 hours. Huko akili yako ita
Na unaoneleaje uongozi wa vijana? Manake vijana wengi kabisa wakati huu wanajikusanya pamoja, wanasema kwamba wanataka uongozi, kuchukua uongozi. Unaonaje uongozi wa vijana, unaupatia taswira gani?
Uongozi wa vijana ni kitu ambayo ni mzuri kwa sababu kijana anataka kuongoza na anaona pale mbele. But sisemi wazee si wazuri, but unaona mzee yeye anaongoza kwa sababu maybe yeye ako na mali ama ako na nini, so yeye anaongoza kuongoza. But unaona kijana, mimi naongoza juu nataka kesho nikuwe na maybe a legacy or something, unaelewa? So uongozi wa vijana ni kitu kama unaona kama kuna wabunge kadhaa ambao sitaki kutaja jina, unaona wanafanya kazi though wanapiga serikali, wanafanya nini, unaona sasa tunafaa kufanya kazi na serikali, but sasa kila tukisema serikali ni mbaya na hawa watu ndio wanatupea kama vitu kama Nyota Fund nini nini, alafu tuanze so kila siku serikali ikikuja tunaichapa instead ya kuiadvise, kuiambia. Kama unaona before hiyo venye kulikuwa na vijana wali riot, so unaona maybe serikali haikuwa inasikia, but sasa saa hii serikali ikisikia kitu inakuja ina address hiyo kitu. Kama kuna maybe watu walikuwa stuck huko maybe Iran ama Dubai, unaona wanajaribu kusikiza hawa vijana, but kusikiza hawa vijana. So kama tunafaa vijana wana nini, yani vijana wanafaa kuongoza. Hivyo ndio najaribu kusema.
Naam. Na mtazamaji huyo amekuwa Bethwel Kipleting Kimtai ambaye ni mfanyabiashara kule Marekani na pia amejitosa katika sekta ya uchukuzi na pia amekuwa akilinganisha tu mazingira ya kibiashara kule Marekani na pia hapa nchini, na pia ametoa mapendekezo kadhaa ambayo tunaweza iga ndiposa tuweze kusonga mbele kibiashara, na pia wale vijana ambao wanatamani sana kuweza kujiimarisha kibiashara na pia katika kupata mapato. Amekuwa na maelezo na pia ushauri nasaha wa kuweza kuwasaidia kusonga mbele. Naam, ukitaka kupata makala haya unaweza enda tu kwenye mtandao wetu wa YouTube uweze kubofya bofya vitufe vya simu ama vya tarakilishi, ubonyeze tu KBC Channel 1 Tamrini, utaweza kupata makala haya na pia uweze kufuatilia. Tutakomea hapo kwa sasa. Mola akiridhia, tutaonana mwendo wa saa 10 kamili tutapokuwa na awamu ya pili ya taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Mie wako Sheila Kayaro Yogo, kwa heri kwa sasa.